Opposition, tukiangalia kama wananchi, mimi kama binafsi, mtu ambaye ako na uwezo, hiyo nazungumza kutoka ndani yangu, wa kupeleka Jubilee nyumbani ni Raila Odinga. Lakini kusema kwamba mimi nataka, mimi mkichagua Kalonzo, Jubilee watashinda asubuhi. Mkichagua Wetangula, Jubilee itashinda asubuhi. Hata hakuna haja ya kwenda kupiga kura kupoteza wakati. Lakini 2017, ndugu yangu, ni mwaka wa kipekee, ni mwaka wa Mungu, ni mwaka ambao Mungu amepanga kuiokoa nchi yetu na kuisawasisha, tumalize ukabila, tumalize ufisadi. Ni uongozi ambao utahakikisha kwamba makabila yote Kenya yapo ndani ya serikali hiyo, sio kama serikali ya Jubilee ambayo ni makabila mawili ambayo inatutawala sisi. Na wale viongozi wetu tunataka tuweke mbele ni wale viongozi wanafahamu kwamba wana jukumu la kuunganisha nchi hii. Kuwa rais si mchezo, ndugu yangu, ni lazima uweke nchi mbele. Angalia Uhuru sasa, ameweka familia yake mbele, ameweka maslahi yake mbele, ametuweka nyuma. Sasa kile ambacho kinafanyika kwa mwananchi hakimuhusu. Mtu ambaye ni mfisadi, mwizi, angalia kina Ruto, wezi, kazi yao ni kuiba usiku na mchana. Hatuwezi kuishi maisha kama hayo. Yule presidential candidate wa opposition anaweza kutuma Jubilee nyumbani asubuhi asubuhi ni Raila Odinga na hamna mwingine. Tusijifichane hapa, tusidanganyane hapa, tusipoteze wakati ati tunaleta mtu mwingine. Tukileta mtu mwingine ni vizuri tusiende kupiga kura. Watu wataenda kupiga kura kama Raila Odinga atakuwa presidential candidate, period, na hakuna mwingine. Mimi nazungumza kutoka kwa roho yangu na maneno ambao naona. Raila amepigania demokrasia, watu wanampenda, Kenya mzima inamuunga mkono. Huwezi ukaleta mtu ambaye anaungwa mkono huko na huko Bungoma peke yake mwambie uwe presidential candidate, ama mtu ambaye anaungwa mkono na region moja mwambie uwe presidential candidate. Unaangalia mtu ambaye anaungwa mkono na sehemu zote za Kenya, na huyo ni Raila Odinga. Ni kitu ambacho cha kufikiria. Tusisumbuane akili kwamba ni mimi ndio nataka niwe flag bearer, mimi ndio nataka nibebe bendera ya coalition. Tupeane wakati rais. Mamlaka ni baadaye. Weka nchi yako mbele.